Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mapinduzi Media popote ulipo, karibu tena tuendelee kufahamishana taarifa mbalimbali. Mwanaharakati Getruda Mollel ambaye yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye amekuwa akikosoa upinzani kupitia mitandao ya kijamii hususan katika mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter, ameweza kuwakosoa tena Chadema huku mambo yakiwa ni mengi, lakini pia Chadema siku za hivi karibuni walifanya maandamano, na katika maandamano hayo kubwa zaidi walikuwa wakidai katiba mpya, lakini pia vitu vingine ilikuwa ni pamoja na kuitaka serikali kuweza kuheshimu maoni ya wananchi. Mwanaharakati Getruda Mollel ameweza kuachana tena Chadema huku akiandika kwamba Chadema, katiba mpya sio kigezo kikuu cha maendeleo. Kuna dhana kubwa miongoni mwa wapinzani hasa Chadema kudhani kwamba nchi ikiwa na katiba mpya basi itapata maendeleo. Haiko hivyo, kwa maana katiba ni kitabu tu ambacho binadamu yeyote anaweza kukikiuka na asiingiliwe na mtu yeyote yule. Mfano, jirani zetu hapo Kenya wanayo katiba mpya, lakini wana matatizo kibao ambayo sisi Tanzania hatuna. Hivyo basi katiba sio lazima na kwamba lazima nchi itakuwa na maendeleo, bali ili nchi iwe na maendeleo inahitaji viongozi waadili wanaowajibika na wazalendo kama vile ilivyo kwa Mama Samia Suluhu. Na ndiyo maana sishangai kuona tuna hali nzuri ya uchumi na tuna maendeleo haya tulionayo kwa sababu tuna uongozi mzuri ambao nakiri kwamba hata tusingekuwa na katiba kabisa bado tungepata maendeleo haya ambayo tunayapata saizi. Chadema kwamba katiba mpya ni maendeleo huwa ni ujinga na ishara kwamba wameyafunga mawazo yao kufanya tafakuri ya kina zaidi. Lakini hajaishia hapo, mwanaharakati Getruda Mollel ameandika hapa vielelezo 10 kuonyesha Dr. Samia Suluhu Hassan ameimarisha demokrasia nchini. Mwanaharakati Getruda Mollel anasema tangu Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani Machi 3 mwaka 2021, demokrasia imezidi kuimarika kila muda unavyosonga, na hili hatuzungumzi tu kwa maneno bali kwa ushahidi wa matukio ambayo yametokea nchini mwetu na yanaendelea kutokea. Hivyo basi, vifuatavyo ni vielelezo 10 vya kuimarika kwa demokrasia nchini. Moja, kufunguliwa kwa vyombo vya habari. Baada tu ya Rais Samia kuingia madarakani, kuna vyombo vya habari kama magazeti, redio na baadhi ya kurasa kubwa za mitandao ya kijamii zilifunguliwa. Tarehe April 2021, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa amri ya kufunguliwa kwa Mawio, Mwanahalisi, Tanzania Daima na Mseto. Bado una hofu na demokrasia, anahoji hapa. Jambo la pili, kurusha matangazo ya habari mubashara. Kabla ya kuingia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hakukuwa na utaratibu wa kurusha shughuli za serikali mbashara, lakini kwa kujali umuhimu wa uhuru wa habari pamoja na kuimarisha demokrasia nchini, pindi tu alipoapishwa Rais Samia Suluhu Hassan alianzisha dawati la kurusha matangazo mbashara na kuviunga vyombo mbalimbali vya habari kupokea matangazo hayo kutoka idara ya habari. Tatu, kuruhusu mikutano ya hadhara. Katika kipindi chote cha JPM kufanya mikutano ya hadhara ilikuwa ni sawa na kuingia na kitimoto msikitini. Lilikuwa jambo la hatari sana. Demokrasia ilikuwa kwenye hali ngumu sana, lakini mama kwa kuzingatia usalama wa nchi yetu, maslahi mapana na kuwapa watu uhuru wanaostahili kuwa nao kwa mujibu wa sheria, aliweza kufungulia mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa, na sasa kila chama kinajimwayamwaya vizuri mikononi vikiwa na mikoani vikiwa na ulinzi wa jeshi la polisi. Nne, kuruhusu maandamano. Hili ndiyo limezua gumzo zaidi ndani na nje ya nchi hii. Nchi hii watu walishasahau kabisa kuhusu maandamano, lakini tarehe 24 Januari Chadema Chama cha upinzani Tanzania kilifanya maandamano ya amani, kitendo ambacho hata wao wenyewe walifurahi sana na kumshukuru mama. Kwa takribani miaka 8 Tanzania haikuwahi kufanya maandamano ya kiwango kile, lakini chini ya mama imewezekana. Jambo lingine, wanasiasa kurejea nyumbani. Kati ya mwaka 2015 hadi mwaka 2020 demokrasia nchini mwetu ilikuwa na hali mbaya sana chini ya JPM. Kuna viongozi wa vyama vya upinzani kama vile Tundu Lissu alipigwa risasi, ni manusula ya Mungu amepona. Yeye aliishi uhamishoni kwa takriban miaka 3 kwa kuhofia usalama wake baada ya tukio la yeye kumwagiwa njugu. Godbless Lema aliyekuwa mbunge wa Arusha kupitia chama cha Chadema naye aliishi uhamishoni nchini Canada na familia yake hadi pale alipoona hali ya usalama wao na demokrasia ya nchi yao iko vizuri, akarejea nchini na hadi hivi sasa anaishi hapa hapa nchini, na hii yote ni kutokana na kwamba mama yetu Samia Suluhu Hassan ameboresha mazingira. Jambo lingine, kufunguliwa kwa fursa za misaada. Benki ya Dunia na hata IMF ziliwekea Tanzania vikwazo vya kupata mikopo ya maendeleo kutokana na uharibifu mkubwa sana uliotokea wakati wa kipindi cha JPM. Mwaka 2018 Tanzania ilinyimwa mkopo wa dola za Kimarekani milioni 300 na World Bank baada ya serikali kutangaza kusimamisha masomo wasichana waliopata ujauzito shuleni. Lakini baada ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuapishwa kuwa rais wa taifa hili, World Bank imetupa dola za Kimarekani bilioni 1 kwa ajili ya kuimarisha huduma za kijamii, kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi na mipango miji. World Bank hutoa fedha wakiona kwamba demokrasia iko imara. Jambo lingine, kuongezeka kwa uwekezaji. Ndani ya robo tatu ya mwaka 2023 Tanzania imevuna uwekezaji kutoka nje wenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1.05, tofauti na kipindi kama hicho mwaka 2022 ambayo ilikuwa ni dola za Kimarekani 524.4. Hiki ni kiwango kikubwa zaidi kuwahi kutokea kwenye historia ya nchi yetu. Moja ya sababu inayochochea uwekezaji nchini ni mazingira mazuri ya kidemokrasia ili waweze kuwa na uhakika wa mitaji yao. Demokrasia ni kiini cha amani na utulivu, na bila shaka nchi yetu ina demokrasia imara na ndiyo maana ina amani na utulivu, hivyo kila leo uwekezaji unazidi kuimarika. Jambo lingine, kuongezeka kwa idadi ya vyombo vya habari. Moja ya dalili ya kwamba demokrasia ni imara nchini Tanzania ni kuongezeka kwa idadi ya vyombo vya kutoa taarifa. Tutazame tu kipindi cha mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kati ya Machi 17 mwaka 2021 hadi Machi 17 mwaka 2022. Redio, blogi na televisheni mtandao katika kipindi cha mwaka mmoja imeongezeka kutoka televisheni mitandao 552 hadi 663, ongezeko la asilimia 20.1. Blogi 134 hadi 148, ongezeko la asilimia 10.4. Redio mtandao 25 hadi 27, ongezeko la asilimia 8, na majukwaa mtandaoni kutoka 9 hadi 10, ongezeko la asilimia 11.1. Hii ni moja ya dalili kwamba demokrasia ni imara nchini Tanzania. Jambo lingine, uhuru wa kutoa maoni umeimarika. Serikali imeweka midahalo na mijadala mbalimbali juu ya mambo yahusuyo nchi ili raia, vyama vya siasa na asasi nyingine za kiraia ziweze kutoa maoni yao. Mfano, suala la mkataba wa bandari, Watanzania na vyama vya siasa waliweza kutoa maoni yao kwa serikali na mapendekezo yao yalifanyiwa kazi vizuri na kujumuishwa kwenye marekebisho ya mkataba. Mambo haya awali hayakuwepo, ila chini ya Mama Samia Suluhu Hassan imewezekana. Jambo lingine ni uwazi na uwajibikaji. Hakuna wakati ambao serikali imekuwa wazi zaidi ya serikali hii ya Mama Kizimkazi. Serikali iko wazi kwenye kila jambo, inatoa taarifa za hali ya miradi na hatua za utendaji kazi wake, inatoa taarifa Matumizi ya fedha kwa wakati, CAG anafanya kazi yake bila kuingiliwa, mahakama iko huru kufanya maamuzi yake, na hadi serikali inafunguliwa mashtaka na hukumu zinatoka bila upendeleo, na huu ndio tunaita uwajibikaji na uwazi. Serikali ya Mama Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imejipambanua kuwa serikali ya watu wote na serikali inayoheshimu misingi yote ya amani, utulivu na usawa. Amemaliza hapa kuandika hapa mwanaharakati Getrude Mollel, na Watanzania wengi sana wametoa maoni yao. Huyu wa kwanza anasema mama ni mwanga, nuru ya Tanzania, mengi makubwa chini yake yamefanyika, nitamwimbia kila nikipumua katika taifa hili. Lakini pia mwingine anasema hili halina ubishi hata chembe, kwamba mama yetu ameweza na anaendelea kuweza kila leo. Mwingine anasema ndo maana tunasema Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwalimu au mama wa demokrasia. Mwingine anasema ulivyo na akili ndogo unavyoongea utazani vyombo vya habari vilifungiwa na kiongozi wa chama kingine na CCM. Unaongea utazani CCM imeanza juzi kushika madaraka na inataka ibadilishe nchi, kumbe shida na matatizo matupu yapo kila siku. Mwingine anasema kwamba Watanzania hatudanganyiki, demokrasia ni pamoja na upatikanaji wa katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, kinyume chake hakuna demokrasia. Mwingine anasema umeandika mengi kujaribu kuonyesha, lakini hakuna cha maana ulichoongea. Kimsingi ulioyasema yapo kikatiba, kwa hiyo ni hisani ya mtu kuruhusu. Huu ndio msingi wa CCM kutawala watu wasio na uwezo wa kudai haki zao za kikatiba. Naliacha kwako Mwana Mapinduzi Media, nawe utuachie maoni yako kwa haya ambayo ameandika mwanaharakati Getrude Mollel. Lakini ni kusiku kwa taarifa mbalimbali, endelea kukaa karibu nasi zaidi ili uweze kufahamu taarifa mbalimbali. Hii ni Mapinduzi Media.